Haleluya. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja duniani, akafa msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani, akatupa na Roho Mtakatifu atusaidie, atutetee, atupiganie, atufundishe, atuelekeze, atukumbushe. Yaani hakika nampenda sana Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kwa sababu ni upendo wa ajabu mno aliyotupenda sisi kama wanadamu, akaamua kujitoa mwenyewe kuwa dhabihu iliyo hai ili apate kutupatanisha na Baba na hatimaye apate kutusaidia kuweza kuishi kulingana na yeye anavyotaka, ili mwisho wa siku tuweze kuurithi ufalme wake, kwa sababu kwa kitendo cha kumkubali Yesu na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umeshajiambatanisha naye, na yeye ndo anakupa nguvu za kukusaidia ili uweze kutenda kama yale yeye anayoagiza, na hatimaye unakuwa una uzima wa milele. Ndio maana ukimwamini Yesu unakuwa na uzima wa milele. Amen. Tunaendelea na somo letu zuri kwa neema ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu ataenda kutufundisha somo letu zuri sana, somo la neema. Tutaenda kujifunza kuhusu neema. Tutachambua vipengele tofauti tofauti. Kwanza kabisa tutaanza na nini maana ya neema. Pili, tutakuja kuona je, neema tunaipataje? Tatu, tutaangalia nani mmiliki wa neema. Nne, tutaangalia nini kazi ya neema. Tano, tutaangalia neema inafanyaje kazi. Sita, tutaangalia faida za neema, yaani nini faida za neema. Saba, tutaangalia je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Yaani nini tufanye ili tuendelee kunufaika na hiyo neema? Amen. Kwa hiyo tutajifunza vipengele almost kama 7 au 8. Amen. Tutajifunza kuhusu neema kwa kina, ili unapoishi unaishi ukiwa na ufahamu, maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna vitu vingine ni kwa sababu mtu haelewi tu, ndio maana anachukulia vitu rahisi, anafanya kwa urahisi, anaishi hivyo. Lakini ulimwengu wa roho ni halisi, na ulimwengu wa roho una kanuni, na kanuni ni lazima inafuatwa. Amen. Yaani hiyo mtu ajue asijue, atake asitake. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndo ametupa hii neema, yeye ambaye ndo mwanzilishi wa hii neema, yeye ambaye ndo mmiliki wa hii neema, yeye ambaye ndo neema yenyewe. Amen. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye neema, yani neema yenyewe ndiye Yesu mwenyewe. Watu ndio kitu wasichoelewa, wanafikiri ukiwa na neema unaweza ukaishi unavyotaka. Neema ndio Yesu mwenyewe, unajua. Neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kupata mabadiliko, kupata kumwamini huyu Yesu. Yaani mimi naamini watu ni kwa sababu ya kuto kusoma neno, tunakuwa hatujui vitu vingi. Anyway, tunaanza mdogo mdogo, tunafundishana, tunakumbushana, Roho Mtakatifu atatusaidia. Amen. Mdogo mdogo. Nini maana ya neema? Kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, tupo kwenye siku za mwisho hizi, tupo siku za mwisho. Usipokaa vizuri unaweza ukaishi kanisani muda wote, ukamtafuta Mungu muda wote, ukahangaika na Mungu muda wote, mwisho wa siku unaweza ukasema sikujui, kwa sababu ya kukosa maarifa. Amen. Kama Mkristo nasisitiza sana tuwe na bidii ya kusoma neno. Tusiwe ni watu wa propaganda. Haya maisha, ulimwengu wa leo hauhitaji propaganda. Ulimwengu wa leo hauhitaji ushabiki. Ulimwengu wa leo hauhitaji mbwembwe. Yaani ulimwengu wa leo ni halisi. Lazima tuishi katika uhalisia. Yaani tuishi katika uhalisia. Amen. Leo kwa neema ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tutaenda kuanza na kuangalia nini maana ya neema. Amen. Lazima tuende mbinguni. Lazima tukutane mbinguni. Yaani tukutane mbinguni. Amen. Tukutane mbinguni. Na mimi nasisitiza siku zote, tunapojifunza mambo ya Mungu sio kwa faida tu ya kwenda mbinguni. No. Duniani mara 100 kisha uzima wa milele. Duniani mara 100 kisha uzima wa milele. Zingatia hii, duniani mara 100, usitaabike kizembe. Amen. Ishi kwa kanuni, maisha yawe mswano, maisha yawe mazuri, alafu mbinguni uende ukiwa una enjoy.
Amen. So unafika mbinguni umechoka, umetaabika, wakati kila kitu Mungu alitufanyia, ametufia msalabani, ametupa hiyo neema. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, kwa upendo wake wa ajabu, kwa fadhili zake, neema zake, huruma zake. Atukuzwe Yesu. Amen. Tunaenda kuangalia nini maana ya neema. Amen. Maana ya kwanza ya neema, neema ni fadhili ya Mungu isiyostahiliwa. Neema ni fadhili ya Mungu isiyostahiliwa. Yaani hatukustahili, lakini Mungu tu ametupa. Maana ya neema ya kwanza. Maana ya pili ya neema, neema ni upendo wa Mungu, msamaha wa dhambi na wokovu tunaopewa na Mungu bila sisi kustahili kwa matendo yetu, kwa kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Amen. Neema ni upendo wa Mungu, msamaha wa dhambi na wokovu tunaopewa na Mungu bila sisi kustahili kwa matendo yetu, kwa kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Amen. Maana ya tatu ya neema ni zawadi ya bure ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Ni zawadi ya bure kabisa, bure kabisa ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Amen. Tumwalike Roho Mtakatifu apate kutusaidia tuendelee na somo letu. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye niko ambaye niko, aliyemwaga damu na kufa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani, akatupa hii neema ambayo kwa hiyo tunatembea kwayo, na kwa hiyo tunatamba nayo, na kwa hiyo tunaburudika nafsi, na kwa hiyo tunatembea kifua mbele. Atukuzwe Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, ambaye ndo anatufundisha kuiishi hiyo neema, anatukumbusha kuhusu hiyo neema, anatufundisha kuhusu hiyo neema, anatuelekeza kuhusu hiyo neema, anatupeleka kwenye hiyo kweli yote ambayo ndiyo neema yenyewe. Amen. Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa neema hii na fadhili hii ambayo Mungu umetupenda. Umetupenda upeo, ukaamua ukafa msalabani, ukatununua kwa damu yako ya thamani, ukatupatanisha na Baba, ukatupa haki, tukawa ni wana wa Mungu, lakini pale tu tunapokubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Amen. Kwa sababu Yesu unasema tukiongozwa na Roho wa Mungu ndio tunakuwa wana wa Mungu. Kama unavyosema katika ile Yohana 6, unasema kwamba maji kama vile upepo, tunausikia upepo lakini hatuelewi unapotoka wala unakoelekea. Ndivyo hivyo hivyo kadhalika na mtu yule anayeongozwa na Roho. Kwa hiyo ukaamua kutupa Roho Mtakatifu baada ya kutupa hiyo neema, ili huyu Roho Mtakatifu atuongoze yeye, atuelekeze yeye, atufunulie yeye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunakualika wewe ambaye ndio mwalimu wetu, ndio kila kitu kwetu kwenye maisha yetu. Tufundishe, tuelekeze, tufafanulie, tueleweshe nini maana ya neema, kazi yake, umuhimu wake, na tufanyaje ili tuweze kuipata hii neema kikamilifu. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie. Kwa akili zetu hatuwezi, hatujawahi weza na hatutoka tuweze kamwe. Roho Mtakatifu tunamimina mioyo yetu kwako, tukiomba maongozi yako na msaada wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sema na kanisa hili la siku za mwisho, Roho Mtakatifu, ambalo liko njiani au mbioni kuangamia kwa sababu ya kutokuielewa hii neema ambayo Yesu ametupa. Yesu ametupa mwenyewe hiyo neema, lakini watu tunaitake for granted. Watu tunaichukua neema kama ni kitu cha mzaha tu, tunataka tufanye kwa mzaha tu, lakini Roho Mtakatifu tusaidie ili asiwepo wa kupotea, asiwepo wa kupotea wakati Yesu amemwaga damu na kufa msalabani. Kwa damu ya thamani tumenunuliwa, na hakutuacha pekee, akatupa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atusaidie, atusaidie kutufundisha na kutukumbusha na kuishi hii neema ambayo Yesu ametupa. Roho Mtakatifu, sema na kanisa lako la siku za mwisho. Roho Mtakatifu, neno hili likawe ni mbegu kwa kila mtu. Roho Mtakatifu, ukae fuatilie hili neno kwenye maisha ya kila mtu, likabadilishe maisha, likabadilishe mtazamo, kwa sababu shida ni mtazamo. Ulikabadilishe kabisa mtazamo wa mtu na kujua kwamba kumbe neema sio kuishi tu unavyotaka, bali neema ni kuishi kama Yesu Tunavyotaka, ili hatimaye tuweze kupata faida ya hii neema na hatimaye tupate kuurithi huo ufalme wa Mungu na tupate kupata baraka na manufaa hata hapa duniani kabla hata ya kwenda kurithi ufalme wa Mungu. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu himidiwe na kupewa sifa milele. Amen, amen. Tunaendelea. Amen. Tunaendelea. Neema. Neema. Hii neema inapoteza, yani neema, kipengele cha neema hii kinapoteza watu wengi. Kanisa la siku za mwisho linapotea sana kwa sababu ya kuichukulia neema for granted, kwa sababu ya kuto kuielewa neema. Lakini atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye ataendelea kutufundisha na kutukumbusha, na nina hakika Roho Mtakatifu atainua na watu mbalimbali watakaoendelea kufundisha na kuisisitiza hii neema, kwamba neema ni mtu kuishi kama Yesu alivyoagiza, ndio unapata matokeo na faida ya neema. Amen. Kwa hiyo tumesema maana ya neema ni fadhili ya Mungu isiyostahiliwa, yaani ni upendo wa Mungu, msamaha wa dhambi na wokovu tunaopewa na Mungu bila sisi kustahili kwa matendo yetu. Yaani tunapewa bure kabisa, bure kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Maana nyingine ya neema ni zawadi ya bure ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Tutaangalia maandiko machache hapo, tutaendelea. Waefeso 2:8-9. Waefeso 2:8-9. Waefeso sura ya pili 8-9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen. Warumi 3:14. Warumi 3:14. Neno la Mungu linasema, Warumi 3 Warumi 6, sorry. Warumi 6:14 hadi 23. Neno la Mungu linasema, Warumi 6:14 13. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe kwa haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyataharikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Yohana 1:16. Yohana 1:16 hadi 17. Hii Warumi 6 ilikuwa 14 hadi 23. Yohana 1:16 hadi 17, neno la Mungu linasema, Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Amen. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Amen. Tito 2:11 hadi 14. Tito 2:11 hadi 14. Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na karipia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Amen. Japo ilikuwa inaishia 14. Nitarudia tena Tito 2:11 hadi 14. Hii ndio maana ya neema. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wewe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Amen. Amen. Huu ulikuwa ni utangulizi tu wa kuhusu neema. Amen. Hapa tumeangalia nini maana ya neema. Lakini nakuja kuangalia sasa, kutoa sasa maana halisi ya neema. Hii neema niliyoitoa, maana hizi nilizozitoa za awamu hizi aina tatu za neema ni watu walizozizoea. Sasa naleta maana halisi ya neema. Hii ni kwa mujibu wa Yesu. Unaposoma Biblia lazima uwe makini sana. Usiwe ni mtu wa kwenda tu mstari mmoja unaruka nao huo, unaenda nao huo, unaruka nao huo, utapotea sana. Andiko linaua, bali neno linahuisha. Amen. Kwa hiyo tusiishi kwa maandiko tu, tuishi kwa neno la Mungu. Hilo linahuisha, linatupa uzima wa milele. Neno la Mungu ni upanga wa roho. Neno la Mungu yani ni silaha kwa maisha ya muamini. Neno la Mungu. Kwa hiyo unapochukua neno la Mungu, usichukue tu andiko umekurupuka tu ndiye mstari mmoja umeruka nao umeenda nao, utapotea. Amen. Sasa naleta maana halisi ya neema kwa mujibu wa Simba wa kabila la Yuda, aliyeacha enzi na kufa msalabani, aliyeileta hiyo neema yenyewe. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa, kutubadilisha, kutuimarisha na kutuwezesha kumtumikia. Amen. Neema ni nguvu, maana hiyo sasa, maana halisi ya neema. Amen. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa. Ndio maana tumepata neema, tumepata wokovu bure. Neema ni nguvu ya Mungu inayokuja kutuokoa. Na inapokuja kutuokoa inatubadilisha. Inapotubadilisha inatuimarisha. Inapotuimarisha inatuwezesha kumtumikia huyo Mungu. Ni nguvu ya Mungu inayotuokoa, inayotubadilisha, inayotuimarisha na kutuwezesha kumtumikia huyo Mungu. Amen. Rabasaika monta rabashanda. Mathayo 18:3 hadi 6. Mathayo 18:3 hadi 6. Neno la Mungu linasema, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu.
Ufalme wa mbinguni. Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Amen. Yohana 3:1-8. Lazima tukue. Yaani tusibaki watoto wadogo kwenye imani. Lazima unakuwa. Amen. Kwa unapopata aina za neema, yaani maana za neema za kawaida, sasa unakuja kutafuta maana ya neema halisi. Ndio unakomaa, unakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kwamba kumbe neema ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa. Hiyo ambayo ndio kila mtu anasema, tulichosema kwamba neema ni fadhili ya Mungu tusiyostahili ambayo tunaipata kwa kupitia Yesu kwa kazi ya msalaba. Amen. Sasa hii ukiichukulia hivi ndio tukasema maana nyingine. Neema ni upendo wa Mungu, masamaha ya dhambi na wokovu tunaopewa na Mungu bure. Okay, sawa. Sasa tunakuja sasa. Neema ni nguvu ya Mungu. Neema ni nguvu ya Mungu inayotuokoa, kutubadilisha, kutuimarisha na kutuwezesha kumtumikia. Tunaendelea. Yohana 3:1-8. Amen. Yohana 3:1-8. Yesu anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amin amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 8, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Rabasaika montarabashandarabo. Mtu aliyezaliwa kwa Roho anaongozwa na Roho, atafanya nayo yataka Roho, hatafanya mambo ya mwilini, ataishi rohoni, atakuwa ni mtu wa rohoni, atafanya mambo ya rohoni. Roho Mtakatifu atamkumbusha, Roho Mtakatifu atamwelekeza, Roho Mtakatifu atamfundisha, atafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo neema yenyewe. Amen. Hiyo ndio neema sasa. Huyo ndio mtu anayekuwa mtu yule mwenye neema. Amen. Neema ni nguvu ya Mungu inayotuokoa, kutubadilisha, kutuimarisha na kutuwezesha kumtumikia huyo Mungu. Ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa. Amen. Neema ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ya kutuokoa. Ndio maana tumeokolewa kwa neema. Alikufa Yesu msalabani. Tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Ni nguvu ya Mungu inayotuokoa. Ni nguvu ya Mungu inayotubadilisha. Ni nguvu ya Mungu inayotuimarisha. Ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kumtumikia huyo Mungu. Amen. Mathayo 5:13 hadi 48. Ndefu kidogo, lakini kwa sababu tunajifunza, tukubali tu. Bora tufanye kipengele kimoja, lakini tufanye kitu ambacho mtu anakuwa ameelewa, walau kuna kitu kimeingia kwenye ufahamu wake, maana shida ni ufahamu. Amen. Mathayo 5:13 hadi 48. Neno la Mungu linasema, Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu aliye atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Lakini mimi nawaambia, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, Yesu mwenye mbingu yake huyo, lakini mimi nawaambia, kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na mpe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tena mmesikia watu wa kale walioambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Mmesikia kwamba imenenwa, jino kwa jino na jicho kwa jicho. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kulia mgeuzie na la pili. Amen. Akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Amen. Anasema imani yenu, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Alafu unasema eti nipo kwenye neema, Yesu alifia msalabani, nataka niwe mzinzi tu, niwe mlevi tu, alafu naenda mbinguni, niwe mwongo tu, msengenyaji tu, kiburi tu, naenda mbinguni. Yesu alikufa msalabani, alimaliza kazi. Kwa hiyo naishi tu ninavyotaka. Mbingu ya babu yako. Mbingu ya nani? Ya babu yako, sio mbingu ya Yesu. Alafu kibaya zaidi sasa, Sio kwamba hautaenda mbinguni tu. Kuanzia hapa cha moto utakiona. Kuanzia duniani cha moto utakiona. Maana utapigwa kama utakapopigwa wapagani. Utaonewa na shetani kama anavyoonewa mpagani. Utafanyiwa vitu, yani hutakuwa na utofauti na mpagani. Na unaenda kanisani. Na unashinda kanisani. Na wala Yesu hata haimsumbui. Tunaendelea. Mathayo 7:21 hadi 27. Mathayo 7:21 hadi 27. Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 27. Neno la Mungu linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Haleluya! Maana halisi ya neema kwa mujibu wa Yesu ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa, kutubadilisha, kutuimarisha na kutuwezesha kumtumikia. Unaendelea. Wakolosai 3:1 hadi 17. Tunaangalia nini maana ya neema. Tupo kipengele cha kwanza kabisa. Nini maana ya neema? Wakolosai 3:1 hadi 17. Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo chini. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo alipofunuliwa aliye uhai. Amen. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu katika nchi. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkavaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyekuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen. Amen. Tunaenda kuangalia tena. Amen. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 19. Neno la Mungu linasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Amen. Katika wakati wenu. Mstari wa 18, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yani Kristo. Amen. Tulikombolewa kwa damu ya thamani, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Amen. Tito 2:11-12. Tito 2. Network inasumbua kidogo, kwa hiyo tukimaliza tu nini maana ya neema tutaishia hapa kwa siku ya leo. Tito 2:11 hadi 12. Maana neema ya Mungu yaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu. Amen. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo. Luka 6. Tunaenda kuangalia Luka 6. Da, leo network inasumbua kweli kweli ya live. Sijui kwa nini. Da. Tunaenda kuangalia andiko la mwisho Luka 6:46 hadi 49. Luka 6:49. Neno la Mungu linasema Luka 6:46 hadi 49, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara. Amen. Na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Amen. Kwa hiyo maana ya neema, maana halisi ya neema ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa, kutubadilisha, kutuimarisha na kutuwezesha kumtumikia Mungu. Amen. Ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa, kutubadilisha, kwa sababu tunapookolewa, amen, tunapomwamini Yesu tunabadilishwa, tunafanywa viumbe vipya, tunatolewa kule tulikokuwa, tunakuja kwenye ufalme mwingine, tunapewa identity nyingine, tunapewa kila kitu. Amen. Kwa hiyo kumwamini Yesu ni tunabadilishwa, yani tunapoamua kwamba tumekuja kwa Yesu, Yesu anatubadilisha, anatuokoa, anatubadilisha, Anatubadilisha kabisa, alafu haishi kutubadilisha tu, anatupa na nguvu ya kutuimarisha, alafu na kutuwezesha. Ndio maana akasema, akamwambia hata kina Petro, kaeni hapa mpaka mtakapopokea nguvu, mtakapopokea nguvu. Maana alikuwa anajua. Haleluya, haleluya. Network inanisumbua kidogo kwa kweli, lakini Mungu ni mwaminifu. Amen. Kwa hiyo kumwamini, labda tuangalie kitu kingine. Unajua, labda mimi hapa naona pia tunakuja kupata shida pia na kwenye ufahamu wa kuelewa nini maana ya kumwamini Yesu. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anatupa neema, anayetusaidia na kutuwezesha katika kila jambo. Amen. Tutaishia hapa leo, network kidogo haiko vizuri, tutakuja kuichambua vizuri sana hii ikimpendeza Mungu.